Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na HARMONIZE Konde Boy Mjeshi. Inavyoonekana jamaa bado analia, bado anateseka. Na swala zima la kumrudisha KAJALA, lakini KAJALA ndo hivyo, kaziba macho, kaziba masikio, haoni wala asikii kilio kutoka kwa HARMONIZE. HARMONIZE anateseka sana, na by the way ameweza kuposti hapa ni video ya jamaa fulani hivi ambaye yeye kaweza kutengeneza picha ya KAJALA akaiweka kwenye frame safi kali makini, KAJALA mrembo bwana ambaye anamtesa HARMONIZE. Alafu jamaa akawa anaimba ule wimbo wa HARMONIZE wa kumove on, nitakuwa mie, oh siwezi, ipite siku nisikuchungulie, kwenye peji yako nisikutembelee, oh siwezi. Sijui jamani unaimbaje huo wimbo, lakini ndo huo alikuwa anawimba kwamba anasema kumove on nitakuwa mie, eti ipite siku nisikufikirie, kwenye peji yako nisikuchungulie, siwezi. Unaona? Sasa HARMONIZE akawa amependa sana yule jamaa alivyokuwa anaimba wimbo kwa hisia kali, huku ameshika ile picha ya KAJALA, huku ameshika kaua mkononi. Hebu tuangalie hapo, nadhani tuangalie hapo hiyo video.
Wakumuvuoni nitakuwa mie, yanipite siku nisikufikirie, kuwani follow nitaweza mie.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, HARMONIZE akaanza kuiposta, alafu akaja akasema anayemfahamu huyu mtu amwambie naiomba hiyo picha. Anayemfahamu huyu mtu amwambie naiomba hiyo picha, au nitanunua kwa pesa yoyote ile aitakayo yeye. Hiyo picha ya KAJALA, HARMONIZE anasema atainunua kwa pesa yoyote ile ambayo huyu jamaa anaitaka. Anasema cause I love the message, kwa sababu nimependa message yake. Anasema this is so, so beautiful. Akaja akasema kwamba full God. Hey, I say, kumbe anasema kwamba this is so beautiful. Anasema God bring back KK KAJALA Masanja, yani Konde and KAJALA. Kwamba bring back KK, kwamba mrudishe KAJALA Masanja kwangu mimi Konde KK, au sio? So hapa jamani ametenganisha, lakini alikuwa anatakiwa andike this is so beautiful. Sasa alivyoiandika ameandika beautiful, alafu acha space. Kwa Kiingereza cha HARMONIZE unajua tena cha kuandika hiki kinachanganya, au sio? Yeah, lakini ndo hivyo HARMONIZE anasema kwamba hiyo picha atainunua kwa hela yoyote ile ambayo huyu jamaa atakuwa anahitaji, lakini cha msingi aweze kuipata. Huyu akaja akasema da, KAJALA sange mkubalia tu mwenzie, au nyie mnaonaje? Kasa kwamba yani mpaka mtu anataka kulia jamani, du why. Lakini KAJALA Masanja hataki kurudi tena nyuma, labda anakumbuka yale yote ambayo HARMONIZE alimfanyia, anaona hapana, nikirudi huko ni kwenda kuteseka tu. Why nenda nikateseke? Kwa nini nenda nikasurubike tena wakati sasa hivi nime move on, niko na mpenzi wangu. Wengine wanasema inawezekana KAJALA Masanja akawa na mahusiano yake, kwa ndio maana inakuwa ni ngumu kumrudia HARMONIZE. Kwa sababu HARMONIZE waliweza kuachana na KAJALA, na KAJALA Masanja akawa kimya tukufahamu kwamba je, alibaki single au rahasha, lakini tuliona HARMONIZE yeye kwa upande wake aliweza kumove on na akawa amempata Brianna mzungu yule mwa Australia. So kuna baadhi ya watu wanaamini hivyo kwamba inawezekana KAJALA Masanja akawa na mpenzi wake tayari, ndio maana anakuwa mgumu kuweza kurudi nyuma, kwa sababu kwamba asimkubali huyu Kanyi HARMONIZE, kwa sababu kwamba tatizo sio kukubali, tatizo ile dudu la washa taa wameliona mpaka ukweni huko. Kwamba tatizo sio kukubali, lakini tatizo ni kwamba HARMONIZE utupu wake mpaka ukweni wameshaona. Achana tu na swala zima la mtoto kuona, lakini mpaka ukweni wameshaona, kwa sababu kipindi kile ambapo HARMONIZE anampigia Paula simu za usiku video call ile, alafu akamwambia washa taa, washa taa, sijui ni nini, unajua zile. Kwa hiyo maana yake waliona Waliokuwa pale, familia, bibi, nani, wote waliona. Kwa ndio maana sasa huyu hapa anasema kwamba tatizo sio KAJALA, ile aibu. Ile aibu. Alafu tena ilivyokuwa inasemekana kwamba HARMONIZE bibi yake Paula ambaye ni mama yake KAJALA alikuwa hamkubali kabisa, yani HARMONIZE. Yani alikuwa hajampitisha kwenye moyo wake kwamba huyu sasa anafaa kuwa mkwe. Labda ni kutokana na matashtiti ambayo HARMONIZE labda anayo. Kwa hiyo mama akaona hamna kitu hapa, mtoto wangu hajapata mume, au sio? Ndio maana sasa hata unakuta mapenzi lao halikuwa na baraka kwa sababu hiyo. Unajua mzazi bwana asipotoa go ahead, asipotoa baraka kwenye penzi lenu kuna kuwaga na changamoto, au sio? Ndio sasa hata na penzi la Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja. Mama wa Irene Uwoya hakuweza kubariki lile penzi. Alikuwa hataki kabisa yani. Na alikuwa alimtoa, alitamani, sijui aliweza kabisa, sijui alitamani tu kumtoa, kwa sababu Irene Uwoya anasema alikuwa mama hataki hata Krish aendelee kukaa kwenye ile nyumba ambayo tulikuwa tunaishi mimi na Dogo Janja. Kwa alikuwa anatamani Krish atoke kabisa aende akaishi hata na bibi yake tu, lakini si kukaa pamoja na yule Dogo Janja. Unaona? So ndio maana hata ndoa ya Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja pia haikudumu. Kwa sababu kwamba sema nyie na huyo makonde wenu tumeshawachoka ise. Kwa sababu kwamba kila akitaka kumsamehe anakumbuka washa taa. Kwa sababu kwamba labda aache bangi. Kwa sababu kwamba tushachoka. Kwa sababu kwamba sisi hatuoni. Kwa sababu kwamba KAJALA kinachomkwamisha ni aibu, ila naamini akipiga bia tatu aibu ikisha atamkubalia. Kwa sababu kwamba jamani, dunia na mambo, leo jeshi kapamba moto. Kwani issue tu ya mahusiano kaka mkubwa, kwamba kwa issue tu ya mahusiano kaka mkubwa anasema kwamba tangaza ndoa huko ili kiki, kwamba ila kiki kama haipandi hivi. Okay. Kwa sababu kwamba msamehe tu jamani, maana jamaa inavyoonekana ni anampenda kweli kweli. Yeah, of course hata mimi hilo naanza kuliona kwamba HARMONIZE inawezekana kweli akawa anapenda, amependa. Kwa sababu kwamba mkubalie tu, maana tushachoka na haya makero ya HARMONIZE, au aniambie tu ni mwanifolo hadi muda gani ndio ni mfollow tena. Kama atakuwa kashaacha ujinga wake. Mwanaume anayejielewa na mwenye akili timamu hawezi kufanya huo upuzi. Kwa sababu kwamba kwa aliyoyafanya sio ya kumkubalia tena, na kama aliteleza asija kateleza tena siku zijazo. Kwa sababu kwamba mbona kama dili hili aisee, anasema kwamba nilikuwa wapi, sijawaza. Eti sijawaza kufanya hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.